E bwana, mambo vipi? Kwenye video hii utajifunza vitu vya msingi sana ambavyo lazima vikae au viwepo kwenye Instagram biography yako ili uweze kuvutia wateja wengi zaidi. Instagram biography, kwa wale ambao hawaelewi nini maana Instagram biography, ni wasifu wa account yako ya Instagram. Na ukiingia kwenye account yako ya Instagram ili uweze kuona wasifu wako wa Instagram, utabonyeza pale chini penye picha. Pap! Yaani muonekano tunaoonekana huu hapa, huu ndio muonekano wa Instagram yako, wasifu wako. Sasa hapa vitu gani ujaze? Hapa ujaze vitu gani? Ile eneo unaloliona hili inatakiwa liwe lina vitu 10, na hivyo vitu 10 vyote nitaenda kuviongelea kwenye video hii. Kitu cha kufanya, hakikisha tu umesubscribe hapo chini, lakini pia umelike video hii ili YouTube wazidi kuionyesha kwa watu wengi zaidi. Ili Insta yako iwe bora zaidi, lazima uwe umejaza taarifa zote za biashara yako. Taarifa hizi zipo taarifa 10. Taarifa ya kwanza, lazima uwe umejaza username. Nikisema username, username ni kwa mfano mimi ni hapa juu inaonekana Wantedlife Marketing. Hii username yako ndio watu watakutafuta kwa kutumia username yako. Na username ili ivutie watu, hakikisha inakuwa fupi na ya kueleweka. Inakuwa fupi na ya kueleweka. Lakini pia iwe inaendana na biashara yako au kitu unachokifanya. Iwe inaendana na biashara yako na kitu unachokifanya. Kwa mfano kama mimi nafanya mambo ya marketing, ndio maana username yangu inaendana na nini? Inaendana na marketing. Haya. Sifa nyingine, iwe inaendana na biashara yako au unachofanya. Kwa mfano mimi nafanya marketing, na ndio maana username yangu inaendana, nimeandika pale nini? Nimeandika jina la marketing. Sijui tumeelewana. Haya, jambo jingine, isiwe na namba namba. Mfano unaandika labda Ezra 1982, no, usipende kuunganisha username yako na namba namba. Au pengine tunasema nini? Zile alama labda pengine, yani usipendelee vitu kama hivyo kwa sababu inakuwa inampatia shida yule mtu anapokuwa anataka akutafute kwenye mtandao wa Instagram. Jambo jingine tunasema iwe rahisi mtu kukumbuka. Kwa mfano mtu anayeandika Mwalimu Mauzo, labda Viki Dagaa, atolea tu mfano. Au labda pengine tunasema nini? Labda Mwajuma Usafi. Unaona? Yaani inakuwa simple, mtu inakuwa rahisi kukumbuka. Wantedlife Marketing. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza kabisa la kuzingatia unapotaka biography yako ivutie wateja. Hakikisha umeandika username. Jambo la pili, ili uweze kuvutia wateja wako, tunasema profile picture. Nitakuja kuandaa video nyingine kuelezea kwa undani zaidi sifa za profile picture inatakiwa ziwaje. Ila kwa lugha ya Kiswahili tunasema picha ya wasifu. Profile picture iwe na size ya aspect ratio 320 kwa 320. Lakini pia kwenye profile picture unaweza ukaweka sura yako au logo. Sasa hapo nasisitiza kwenye kuweka sura yako au logo, kama biashara inakuwakilisha wewe, weka sura yako. Kama biashara inawakilisha kampuni, weka logo. Nadhani tumeelewana. Kwa lugha rahisi naweza nikasema ikiwa biashara unayoifanya unatumia majina yako, labda Ezra Mwonda, au biashara unayoifanya inatumia jina la biashara lakini still unayeimanage wewe ni wewe mwenyewe. Simu yako masaa 24 unayo wewe mwenyewe, unajibu DM wewe mwenyewe, haijalishi unatumia jina la biashara, basi nakushauri weka picha yako, inajenga trust zaidi, inajenga uaminifu zaidi, inajenga kuaminika kwa wateja wako. Lakini ikiwa biashara like kampuni au biashara kubwa, inatumia simu ya ofisi, simu ile atashika huyu, kesho atashika yule, kesho yule atafukuzwa kazi, lakini namba ya ofisi na kelele haibadiliki. Hapo ndipo utaweka nini? Utaweka logo. Jambo jingine kwenye profile picha la kuzingatia, ubora au quality ya picha iwe kubwa. Kwa hiyo picha utakayoweka pale iwe ni picha kubwa. Nadhani kwenye kuweka profile picture hakuna asiyefahamu. Jambo la tatu tunasema business name au jina la biashara. Jina la biashara tunasema unaweza ukaweka jina la biashara kama biashara, kuandika jina lako sio lazima sana kwenye business name hapa. Na jina la biashara tunasema liwe sawa na handle yako. Kwa mfano unaweza ukaandika pale na handle yako kwa maana ipi? Handle yako kwa maana ipi? Kitaalamu tunasema usiweke jina la biashara yako, ila weka jina la bidhaa husika ili iwe rahisi mtu akitafuta bidhaa hizo jina lako lionekane juu kabisa. Business name au jina la biashara linakaa hapa. Unapaona? Linakaa hapa. Sasa Linarahisisha. Kwa mfano mimi mtu akihitaji labda pengine kutengenezewa video, najua mawazo atakayomjia haraka haraka, labda pengine ataingia Instagram ataanza kusearch nini video. Kwa hiyo atakutana na nani kama hapa video doctor, sponsored ads hivyo. Akihitaji mambo ya sponsored ads ataingia hapo. Akihitaji mambo ya YouTube ataingia hapo. Sijui tumeelewana guys. Kwa hiyo make sure una jina lako linakuwa lina nini? Linakuwa lina jina la fulani ya bidhaa. Kwa mfano mimi nikihitaji kompyuta, nitaingia tu hapa sehemu ya search, nitaandika kompyuta. Ndio wateja wengi wanavyoingia mtandaoni wanafanya hivyo. Kwa hiyo wewe una jina, kama una jina lako la ajabu ajabu halihusishi bidhaa yako, itakuwa vigumu sana kuonekana au ile visibility kuwafikia watu. Kwa hiyo unaona kuna account hapo za kompyuta. Mimi nitaamua sasa account ipi pengine ya kompyuta nifanyaje? Nichungulie kama bidhaa nimeipenda ninunue. Si unaona? Kama huyu hapa amejiita best prices underscore tz. Lakini jina la biashara ambayo naliongelea business name, kwa nini jina lake limeonekana? Kwa sababu hapa chini ameandika computer, laptop, phones, games. Tumeelewana eh? Haya, mtu anahitaji viatu, akiingia Instagram moja kwa moja ataandika nini? Ataandika viatu. Unaona viatu jumla rejareja, viatu jumla rejareja, viatu bei rahisi. Mtu anafungua account pale, mwisho siku amekipenda kiatu fulani, anapiga simu. Nadhani mpaka hapo tumeshaelewana umuhimu wa kuandika jina la biashara. Jambo la nne la msingi, biography. Biography ndio tutazungumzia wasifu wenyewe. Kwenye biography weka kuhusu wewe unafanya nini, eh? Lakini pia unapatikana wapi? Lakini pia tunasema bidhaa au huduma yako inasaidia nini watumiaji. Lakini pia mfumo wa upatikanaji wa huduma zako. Huduma zako zinapatikana kwa mfumo upi? Je, ni mafunzo? Je, ni mtu anapiga simu anaweka oda? Vitu kama hivyo. Jambo la tano tunasema andika aina ya biashara au kategori yako. Kwa mfano tunasema chagua kulingana na aina ya biashara yako. Hapo unakuwa unasaidia algorithm ya Instagram katika ukuaji na engagement. Kwa mfano mimi ukiangalia kwenye account yangu hapa, kategori yangu ni advertising stroke marketing. Na ili uweze kuandika hiyo category ni rahisi sana. Ingia kwenye profile yako, edit profile hapo, moja kwa moja utakuja hapa walipokuandikia nini category, utapabonyeza hapa. Zipo category mbalimbali, utaangalia category yako ipo katika kipengele kipi. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Lakini pia jambo jingine la sita ambalo ni la muhimu kukaa kwenye biography yako, tunasema location. Weka unapopatikana, na kama ni online weka mkoa ulipo. Jambo jingine la saba ambalo ni la msingi la kuweka kwenye Instagram biography yako, tunasema call to action au CTA. Baada ya mteja wako kuona vyote, mwambie sasa afanye nini? Akupigie, akufollow, anunue, abonyeze linki, vitu kama hivyo. Kwa mfano mimi hapa nimeandika nini? Nimeandika nitafuta WhatsApp, na ndio maana nimeandika WhatsApp nikaonyesha ka alama ka mkono kwamba mtu abonyeze hapo chini linki ili afanyaje? Ili tuwasiliane naye WhatsApp huyo aweze kupata hizo huduma. Na ndio maana hapo chini pana link ya WhatsApp inaonekana hiyo hapo. Lakini jambo jingine la nane la msingi la kukaa kwenye biography yako ili uweze kuvutia wateja, tunasema highlight. Hii ni nzuri sana kujenga imani na kuonekana bora. Manake unakuwa unakuza brand. Kwa hiyo unaweza kuweka kuhusu wewe unafanya nini, shuhuda, mirejesho mbalimbali, bidhaa au huduma yako unayoitoa, mawasiliano yako. Nadhani kuna video nimeirekodi ipo kwenye description hapo chini, inaelezea jinsi gani unaweza ukaitengeneza hiyo highlight, jinsi gani unaweza ukaweka cover. Kwa hiyo make sure unaiweka hiyo highlight. Highlight ni muhimu sana ili kuitambulisha biashara yako na kuvutia biashara yako, kuvutia akaunti yako, mambo kama hayo. Jambo jingine la tisa la msingi tunasema website na links, website na links. Kwa hiyo ukitaka uweke links utafanyaje? Utawekaje links kwenye Instagram? Utabonyeza pale palipoandikwa edit profile, utakuja pale palipoandikwa links. Mimi nishaweka link zangu hizo mbili. Unaweza ukaweka pia Facebook profile hapo. Nimeweka link ya YouTube na WhatsApp. Ukitaka uweke link nyingine, Instagram sasa hivi ametupatia uwezo wa kuweka link hadi karibia 5. Kwa hiyo utapaste ile link unaiweka hapa, hapa title chini utaandika labda pengine WhatsApp link au TikTok link na kadhalika. Mwisho wa siku ukishaweka Una save. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Lakini jambo la 10 na la mwisho la msingi la kuweka, tunasema contact au mawasiliano. Kwa hiyo weka mawasiliano yako ya uhakika ya biashara yako. Unaweza kuweka namba ya simu, unaweza kuweka email na mawasiliano yako usiandike kwenye bio hapa, usiandike namba ya simu kwa sababu ile ukiandika kwenye bio hapa inakuwa haiwezi ikabonyezeka ile namba ya simu. Ila contact tunajua kuweka hapa palipoandikwa contact option hapa. Kwa mfano mimi kuna WhatsApp business phone number nimeiweka hapo, nimeshaunganisha, lakini pia kuna nini? Kuna namba ya simu hapo mtu anaweza akapiga na kuna email nimesave. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye biography yangu moja kwa moja akibonyeza kwenye option ya contact ataletewa hapo kwamba nipige simu au nibonyeze email address au niingie WhatsApp, japo mimi hapa ya WhatsApp sijaunganisha bado. Kwa hiyo make sure kwenye biography yako ili uweze kuvutia wateja mbalimbali umeweka mawasiliano yako. Labda nitolee mfano niingie kwenye kwa huyu hapa viatu jumla na rejareja. Japo naye amekosea hapa. By the way amefanya vizuri alivyoandika tunapatikana Sinza Mugabe kituoni sijui nini alivyoelekeza hapo. Lakini ukija kwenye hii namba simu aliyoweka hapa mtu aweza akaibonyeza. Haibonyezeki hiyo namba. Nitakuja kwenye option ya contact hapa, nikibonyeza contact hapa naiona hapo kwamba namba ya simu na naweza pap. Ndio mteja anachotaka. Anapiga hapo shwa, anaanza kuuliza bwana vipi? Nitapata kiatu, mambo kama hayo. Nadhani umejifunza kitu kwenye haya mambo 10 ya msingi ambayo lazima uyaweke kwenye biography yako ya Instagram ili aweze kuvutia wateja kununua kwako. Asante.